Mgombea mwenyekiti wa mtaa katika mtaa wa Ngaza. Kiukweli kuna vitu vinasikitisha sana nchi hii. Leo nimeshinda kila kituo, ndani ya vituo vinne vyote nimeshinda. Lakini cha kushangaza anatangazwa mtu ambaye hajashinda. Hivi vitu vinapatikana wapi nchi hii? Ni nchi gani ambayo ina vitu kama hivi? Kiukweli sijakubali, na ndio maana unaona hata watu hawakubali, kwa sababu aliyeshinda hakutakiwa kushinda. Ni bora hata angeshinda mwandishi hata kituo kimoja. Hajashinda kituo, vilikuwa vituo vinne, hajashinda kituo hata kimoja, lakini ndiye katangazwa kuwa mshindi. Na cha ajabu, mtendaji anatangaza anajirushia kwenye defender. Leo hapo hata watu wameondoka wakiwa hawajui hata nani mjumbe wao ni nani, kwa sababu katangaza kwa hofu, kwa uoga, kajirushia kwenye defender na defender linaondoka. Sasa leo kama ni uchaguzi, watu wanatishia polisi, kuna haja gani ya kuhamasisha wananchi wakajiandikishe kupiga kura? Kwa hiyo mimi sioni hata haja ya maana ya kupiga kura. Leo mtu aliyeshinda vituo vyote vinne ndiye ambaye hajatangazwa kuwa mwenyekiti wa mtaa. Ameshinda mtu ambaye hajashinda kituo hata kimoja. Nchi hii inaelekea wapi? Na kama ni hivyo, demokrasia, futa vyama vyote, baki CCM ifanye kazi. Haina haja ya kuwa na vyama vingi katika nchi hii. Kwa hiyo mi niseme nimepokea kwa masikitiko, yani niseme sijapokea kwa sababu sio uchaguzi sahihi, ni uchaguzi wa kinyang'anyi, uchaguzi wenye fitina ambao leo maaskari wanatumiwa kama chombo. Muda wote tumekaa pale tunasubiri matangazo, mtu atangazwa aliyeshinda. Watu nenda mwandishi kaangalie pale wamebandika matokeo yako pale, kaangalie ni nani aliyeshinda. Yaani aliyeshinda ndiye aliyetangazwa kuwa kashindwa. Tunaelekea wapi hii nchi? Kwa nini walete wenye viti ambao wananchi hawakubali? Lete mwenyekiti ambaye wananchi, vijana, wazee wanamkubali kwamba ana uwezo wa kuitumikia, kuwatumikia wao. Kwa hiyo mi niseme sijapokea kabisa matokeo haya kwa sababu ni ya dhuluma kubwa.